Stepping on refresh leo, fresh kabisa kutoka hapa Bongo. This is an exclusive ambayo tumekuletea leo, which probably lazima tayari utakuwa umeshatazama kupitia mitandao ya kijamii. I'm smiling but I'm not smiling. You know, it's not good news kabisa. It is very sad. Tukio ambalo limemtokea moja kati ya producers wakubwa kutoka Tanzania and East Africa generally, namzungumzia S2kizzy ambaye ni producer aliyofanikiwa kutengeneza hit songs kibao, ikiwemo Babalao, ikiwemo Tetema na kutajia ngoma ambazo zime break records huko kwenye platforms tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Alright, straight to the point, S2kizzy leo ameamka au ametuamsha na habari mbaya ambayo imemtokea usiku wa kuamkia leo pale studio zake ambazo zipo maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Now asubuhi tumeamka na post moja ya S2kizzy akitujuza kuhusiana na uvamizi ambao umetokea studioni kwake kama nilivyokuambia, na watu ambao wanatajwa kuwa ni ulinzi shirikishi kutoka kampuni moja ya security maarufu kama Acher Security, ACHER Security. I hope nimeitaja vizuri, kama sio Archer basi ni Archer, something like that. Lakini ndio kampuni ambayo walinzi hao wanatajwa kutokea, na wamefika pale na kuwavamia, kuwafanyia vitendo vya kinyama, vitendo vya kiukatili. And mind you, hakuwepo mwenyewe S2kizzy, bali walikuwepo watu kibao. Kulikuwa kuna models ambao walikuwepo because walikuwa wanaelekea kwenda kushoot video, something like that. Kwa hivyo kuna models, kulikuwa kuna watu tofauti tofauti ambao wafanya nao kazi, wasanii wake wale kutoka record label yake ya Pluto Republic. Kwa hivyo ni vitendo vya kinyama ambavyo vimeenda kufanyika pale. And of course Refresh tuliwahi mapema kabisa saa 12, saa 1 tulikuwa pale ili kuweza kupata story zaidi kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea. Na kupitia Refresh ya Wasafi TV tupo na S2kizzy akitueleza zaidi kuhusiana na tukio hili ambalo lilitokea, ilikuwa vipi, kuwavamia, maafa gani ambao wameleta and stuff like that. So msikilize hapa, then we'll be back for so much more.
Mzee wangu kama unavyomuona hapa yuko kwenye hali mbaya kidogo na inaumiza sana, lakini labda pengine tumetoka kule polisi na nadhani mlijaribu kufanya mazungumzo, mmeafikiana vipi mpaka sasa hivi?
Sasa hizi siwezi kuongea mwanangu.
Pole sana S2kizzy. Na wagonjwa waliopata matatizo labda pengine mshafanya jitihada za kuwafikisha hospitali?
Yeah.
Kuna majeruhi kama wangapi ambao wamepata shida?
Wako wengi tu. Kama 8 hivi.
Na tukio hili lilitokea around saa ngapi?
Saa 11 hivi.
Saa 11 mlikopo ndani mnafanya shughuli zenu au ilikuwaje? Na wao waliingiaje studio? Palikuwa hakuna ulinzi au ilikuwaje?
Walikuwa wamekaa pale wanasubiria director aje kwenye ile nini pool table pale juu. Watu wengine walikuwa ndani studio, kwa sababu ukiwa studio unaweza ukachill pale. Unasikilizia nini, si unajua studio. Kwa wamechill pale wanaongea, watu wengine wako ndani, kama wasichana walikuwa ndani, wanawake walikuwa ndani huko, watu wana vibe studio kama kawaida. Kwa wale wametoka huko, yani wamekuja kuingia ndani kutafuta sisi, wakaona haitoshi, wakaingia ndani studio kuwatafuta watu ndani wa studio.
Yaani wametoka nje, geti.
Wangekuwa nje, yani hawako nje, pia hawako hapa, wapo kule. Alafu kule pia wako ndani ya studio, nakumbuka kuna geti lile. Wamevunja, wakavunja kule, wakaingia ndani, wakaingia hadi ndani studio, wakapasua, wakavunja. Waanze kuwapiga watu bila kuuliza shida nini wala tatizo nini.
Inasikitisha sana. Geti lile kule kama unavyoona watu wametokea nje, kwa maelezo ya S2kizzy, ili geti watu walikuwa ndani wanafanya shughuli zao za muziki, wametokea nje wamba, wameingia wakaelekea studio kule. Ni watu ambao wamekutwa kwenye mazingira yao ya kazi, kwenye ofisi yao wamevamiwa. Hii Wasafi TV tunaikemea.
Yaani
Eh?
tumeambia turudishie vilivyokuwa, sababu wanakuja kuangalia. Inabidi tuwarudishie kwamba palipokuwa. Hawajui kwamba hapa ni studio hao.
Sasa unapasuaje mlango kama huu?
Huu mlango umepasuliwa kama unavyojionea. Huu ndio uvamizi ambao umefanyika kwa S2kizzy. Hichi kinanda kipo chini hivi kimevunjwa vunjwa, kitakuwa kimeshaharibika ndani. Hii ni stendi. Hii ni monitor speaker, nadhani imepigwa teke hii. Imekutana na kikumbo cha bwana mgambo. Hii ndio ile kompyuta ambayo wanatumia kufanyia shughuli yao, nayo pia imekutana na kimbunga hicho. Madhara yaliyofanyika ni makubwa kidogo, kwa sababu studio hivi vitu vinatumia umeme, vimepigwa pigwa mitama kama unavyojionea. Kioo hichi, yani ni mithili ya kucheza vanga, ni kwamba watu walikuja kucheza vanga humu ndani, vitu vimekaa shagala bagara. Kiukweli ni uvamizi na huu ni unyanyasaji wa haki za kimuziki.
I mean, seriously, this is very sad. Naweza kasema hii inasikitisha sana kiukweli. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, vitu kama hivyo havifai kutokea. Tunaona mambo kama yakitokea kwa wenzetu, but not here, and hopefully sheria itachukua mkondo wake. Pole sana S2kizzy, pole sana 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 sana. Alright, ukiachana na S2kizzy, kama nilivyokuambia, hakuwa peke yake, kwa kuna wengi ambao walikuwepo, na stories tulizopata kwa kuna watoto wa kike pale ambao nao wamefanyiwa vitendo vya ukatili, vitendo vya kinyama, vya kudhalilisha. Tulifanikiwa kumpata pia miongoni mwa wadada ambao walikuwepo pale, na akaweza kutuelezea pia kwa upande wao kitu gani ilikuwaje kwa upande wake yeye. Msikilize hapa zaidi.
Pole sana.
Asante.
Imekuwaje?
Yaani mimi hata sielewi, nilipigiwa simu nije kushoot video leo. So nikawa video nashutia saa 10. Nimefika hapa mapema kwa sababu kwa maandalizi utakuja tu muda afu naenda kushoot, si ndio? Nilikuwa na mwanamke mwenzangu pale. Ghafla wenzetu walikuwa wametoka nje kupiga story. Natoka nje nasikia lala chini. Mimi kama msichana nina hofu. Sijafanya kosa lolote, nasikia lala chini, nikafunga mlango nikaingia ndani. Kuingia na kusema tuleteni huyo mwanamke. Ushaelewa? Nilivyoingia mimi nikamwambia wenzangu huko nje mbona kama hatukuelewi. Tukafunga mlango wa studio. Kuna wengine walikuwa wamelala, mimi ndo nilikuwa macho. Walivyoingia wakaanza kumpiga yule bigi, wamempiga kiasi ambacho yani wamempiga, sisi tunasikia kabisa huku mvueni nguo abaki uchi. Tumuone hivyo anavyoingiliwa kinyume na maumbile. Yaani walikuwa wanawazalisha wavulana. Tumemaliza hapo, hayakuridhika, wakaja wakavunja studio na mateke, wakatutishia msipotoka kuona tunawapiga risasi. So tukaona shida, tukafungua mlango baada ya kuwa washavunja. Tumetolewa, tumepigwa, yani tumepigwa kiasi ambacho yani siwezi kuelezea. Like this. Yani mimi hapa ni kidogo. Umeona hivi? Mimi ni kidogo. Nina mwenzangu pale amepigwa, hakuachwa kupigwa tu, kuna mmoja kati ya hao alimvua nguo ya ndani. Alafu akamshika kabisa, akamtanua maumbile, akamwambia wewe ni malaya umekuja kuingiliwa. Kwamba ni kinyume na maumbile. Yule pale mnaweza mkaenda mkamuona jinsi alivyoumia. Yaani ni unyama kiasi ambacho hata kama mtu amekuta madawa kulevya hawezi pigwa vile.
Ana maumivu makali sana kama unavyoona. Hichi ni kipigo ambacho alistahili kupigwa mwizi, lakini vijana hao wapo katika harakati za kutafuta ugali wa kila siku, shughuli zao za kimuziki.
This hivyo hivyo ndo alivyopigwa. Hakupigwa tu hivi karidhisha, alivuliwa hadi nguo na kufanyiwa unyama mbele za wavulana karibia 20 na mtoto wa kike amevuliwa nguo na mbele za watu. Afa anaambiwa tembee uchi mpaka kituo cha polisi. Kweli hii ni haki? Hata hiyo sheria na serikali inaruhusu mwanamke kupigwa kiasi hichi bila kosa? Kosa ni nini? Yaani wametukuta na nini kiasi ambacho hatupige namna hii? Hatukutwa na bangi, hatujafanya kosa wote, na huyu kama huyu alikuwa ni amelala kabisa. Amepigwa namna hiyo. Sasa mimi sijui tena. Yaani mpaka nasikia.
This is very sad kiukweli. Hata kama mtu ana makosa, why would you take sheria kwenye mikono yako? Who are you? Kwa nini uende ukamfanyie dada wa watu mambo kama haya uliofanya jamani? This is very bad. Very bad.
Justice inabidi ifanyike, sheria ichukue mkondo wake kiukweli. Lakini pia kama nilivyokufahamisha mwanzo, walikuwa wako wengi sana kwa sababu they were on their way kwenye kutengeneza video ambaye ni video ya miongoni mwa wasanii wa S2kizzy, na of course tumepata nafasi ya kupiga naye story hapa, maarufu kwa jina la Flexbad. Amestep in kwenye Refresh pia na kutueleza kwa upande wake nini ambacho kiliendelea. Hao warembo unaowaona walikuwa ni part ya video ambayo ilikuwa inaenda kufanyika, wana play part kama video vixen. Sasa Flexbad tupo naye pia kwenye Refresh na ameweza kuelezea kwa upande wake.
Imekuwaje tena? Mziki umekuwa vita.
Imekuwa vita kaka. Mimi ilikuwa ni bahati yangu, niko mara kwanza naingia location kushoot video yangu ya kwanza, lakini tupo kambi tumevamiwa. Ila ni
Sababu ya kuvamiwa ni nini?
yani mimi nashindwa kuelewa kwa sababu tulikuwa tupo kambi tumekaa tunasubiri ifike ratiba yetu saa 10 inabidi tuelekee location. Tulikuwa mimi nilikuwa na shoot. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba tumelala, tunakuja kushtukia vioo vya studio vinapasuliwa, watu wanaingia ndani, tumebebwa juu, tumetolewa nje, tumelazwa chini, tumevuliwa nguo, watu wakawa wanapiga fimbo, wenye mlungu, mwenye nini. Yaani hatuelewi, yani lengo lilikuwa ni nini au ilikuwa ni either ni hatu, kwa sababu tuna tatizo na mtu yote hapa mtaani, afu studio yetu ni mpya ile eneo. Kwa kidogo inakuwa utata, tunashindwa kuelewa. Ila tumefanya vibaya sana. Kuna wadada ambao ilibidi waende nao kwenye location, Vixens walikuwa wamelala studio, ilibidi waende asubuhi location, wote wamepigwa, wameumiza. Sisi kuna sehemu tu tunashindwa kuonesha. Unaona kuna mikono, kuna nini michubuko. Ila humu ndani kwa sababu tulikuwa tunavuliwa nguo, tunashusha boxer, kama nini umevaa unapigwa ndani. Kwa hiyo ni vibaya sana.
Pole sana.
Asante kaka.
Yaani askari anataka kumsaidia jamaa, asema ngome ngumu. Ashaona media, ashaona nini, ashajua ishakuwa issue. Kwa hiyo anaangalia namna gani jinsi ya kumsaidia jamaa na haipo, ishakuwa issue.
Alafu na wenyewe wanajua kabisa kwamba wao ndio wamekosea.
Ila mimi yule Kipala ndamwambia, na mimi Kipala nilikwambia tangia nilipofika mimi ndo wa kwanza. Nilikwambia tumalize hili swala ukamtata. Nimemwambia mimi mara tatu, nimemwambia mwanangu, haya mambo unafanya ni ya kuzalishaji, achana nayo. Huyo mwenye studio anajuana na watu, utapata shida. Nakwambia mimi najua sheria. Hadi tayari kwa nabishana nayo ujue. Mimi siogopi ujue. Sasa sheria kwa wafanya watu tukio hilo. Mwanangu ona wakina Pasha kupandisha kwenye gari. Ah, lazima ungemai.
Kama mizigo.
Eh bwana, kwa sababu kawafunga shati.
Wabebe afu kabeba kwa tupa hivi.
Alafu anawasukuma, yani ingieni.
Afu nguo zimefuliwa, wamebaki na boxer.
Yaani ni kweli tumevaa baadaye makosa tulikuwa tuna boxer.
Yaani mlicheza sana kunipigia, msingenipigia. Ah, yani huyu angekuja muda ule alipokuja. Mngekuwa mpo, yani angewazingua sana.
Licha hivyo
Sasa mimi nimefika bwana anawachezesha vitasa ujue.
Yaani wewe umefika bado hadi nusu saa mbele bado tunapigwa.
simu zimepigwa nyingi, simu zimepigwa nyingi mpaka kuja kumpata
Kawagonga sana.
Unaona hapa?
Babu Tale.
Unapona hapa? Tulikuwa tumelazwa hapa na hapa pote.
Yaani ni ndio simu ya mwisho yani.
Alafu Mungu si Asumani Bustari yupo pale anajaza mafuta aenda Morogoro.
Morogoro.
Unaona hizi fimbo hizi?
Huko ndani wamevunja hao. Yaani watakuwa wameiba wale. Hawajaiba kweli wale.
Polisi kasema ziache hapo, ziache hapo ushahidi.
Haya hapo marungu hayo.
Usisogeze.
Ya, tulikuwa tunapigwa hadi zinavunjikia mbao, unaona hizi?
Yamevunjikiwa.
Zote zilikuwa zinatumika kupigwa. Tunaona na misumari.
Umeona yote ameangusha huo alikuwa
Hivi vyote huwa vunja kila kitu. Hata ukiingia studio ni vioo tu, kumeharibika, hamna kitu. Sasa imagine vitu vinapigwa kwenye mwili wa mtu.
alafu ni maneno ya matusi sio yalikuwa yanatolewa.
Okay, so kama ulivyoona hayo ndo really marungu, naenda kuwapiga watu marungu, miti yana misumari. Anyways, ukiachana na hao wote, of course tuliweza kuzungumza na wengi ambao walikuwepo pale. Miongoni mwa mtu ambaye pia naye alikuwepo studio na amepigwa na kujeruhiwa vibaya, ukiangalia mdomo wake umevimba. Naye pia tulipata nafasi ya kuzungumza naye ili tuweze kujua kwa upande wake pia ana kipi ambacho anaweza kusema.
Embu achia mdomo. Embu angalia. Fanya. Umekutana na nini hapa?
Kipigo mzee. Walinzi hao.
Ndio umeumia hivi?
Nimepigwa hivi.
Ilikuwaje yani mpaka ikafika hatua ya kupigwa hivi?
Wametuvamia tu, ameingia studio kwanza kutupiga. Kama hivyo kutupiga kusema oh, kwa nini mko saa hizi studio? Tukamwambia sisi tunaenda location. Hawajatuelewa, ndio mimi nikapigwa sana. Ndio mpaka nikawa kwenye hali hii.
Saa ngapi ilikuwa?
Ilikuwa majira kama ya saa 9 usiku. Tulikuwa tunataka kwenda location.
Pole sana. Unajisikiaje sasa licha ya mdomo wako kuumia, labda sehemu nyingine ya mwili kuna hitilafu?
At least, lakini kichwa kilikuwa kinanigonga kwa mbali.
Una wito gani kwa serikali kwa hichi ambacho kimetokea?
Yaani mimi naona hao walinzi shirikishi hawa muda mwingine yani wanakuwa kama wanazingua kwa sababu wanajichukulia madaraka mkononi, wanakuwa kama vibaka tena. Wamekuwa ndio wanatupiga sisi sasa. Sasa hivyo unakuta hatuwezi tukafika, itafikia kipindi tutaanza kutafutana sasa. Kwa sababu unakuta mimi mtu kama kanipasua hivi, siwezi nikamwangalia vizuri. Inaweza shetani akaniingia na mimi nikamtafuta nikamkamata kama kuku peupe. Tunajua. Ndio hivyo tu. Ndio bwana. Kwa hiyo inabidi hao walinzi shirikishi waangaliwe sana.
Pole sana mzee wangu.
Shukrani.
Anyways, so it is what it is, my people. Very sad, inasikitisha sana. Poleni sana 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 Pluto Republic generally, S2kizzy. We wish you guys mtaweza kurecover very soon, and tunatarajia sheria iweze kufata mkondo wake na iweze justice iweze kupatikana, kwa sababu this is not fair. This is not fair. No matter how much watu wana makosa, hutakiwi kuchukua sheria mkononi. And of course kupitia Refresh, kama ilivyo kawaida, we had to balance the story na kuweza kutafuta upande wa pili ambao ndo walinzi shirikishi wanaotajwa kufanya vitendo kama hivyo kupitia kampuni ambayo nimekutajia hapo awali ya Archer, if not Archer Security, na hatukuweza kuwapata kiurahisi, and hawakutoa ushirikiano kwetu sisi kutupatia habari kwa upande wao ya kitu ambacho kilitokea. Lakini of course mengi yanazidi kufuatiliwa na kuzidi kufahamu nini ambacho kinaendelea. Updates zaidi kuhusiana na issue nzima hii ambayo imemtokea producer S2kizzy pamoja na the whole Pluto Republic, of course waweza kuzidi kufahamu kupitia Wasafi TV, Wasafi FM, mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Endelea kufuatilia kwa story zaidi na updates zaidi kuhusiana na story hii. Once again, pole sana kwa S2kizzy, pole sana kwa the whole team ya Pluto Republic, warembo ambao mmekutwa na jambo kama hili. We are very sorry to the whole team. Poleni sana sana sana. And that's it for today, my people. Asante sana kwa kutazama Refresh. Shukran sana kwa wewe ambao umechukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nipende kuachia habari njema kutoka mtandao wa Vodacom, mtandao pekee ambao unakupatia uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi chochote ambacho unakihitaji, kama ni MB, SMS, dakika za maongezi, yote ni kupitia Jimixia Bundle, ambayo pia inakupa uhuru wa kuweza kuchagua ni kifurushi cha muda gani, kama ni siku, kama ni wiki, kama ni mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha shilingi ngapi, kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. Hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama yoreli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bundle. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? And that's it, my people. Asante sana once again. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.